Wa Mungu kwenye maisha ya watu, maisha hayawezi kuwa salama, maisha hayawezi kuwa ya furaha, maisha hayawezi kuwa ya mfululizo, yatakuwa ni maisha yenye uchungu, maisha yenye maumivu, maisha yasiyoeleweka. Akawaambia, hata mtakapokuwa mkienenda, nendeni huko, hubirini, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia. Anasema hii ndiyo itakayokuwa salamu popote mtakapofika, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Kuna mahala ufalme wa giza umekamata, ufalme wa giza umeshikilia, na kwa sababu shetani kwa asili yake yeye ni muuaji, ni muuaji tangu asili. Hata maandiko yanamshuhudia ya kwamba yeye ni mwizi, na kama mwizi yeye haji ila kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza. Ndiyo kazi ambayo shetani anafanya na ufalme wake. Kwa hiyo kuna maisha, kuna mazingira ambayo huyu mkuu wa uuaji, huyu shetani na ibilisi ameleta hali ya faraka, ameleta maisha magumu, ameleta giza, hakuna kupiga hatua katika maisha yoyote. Huko ndiko kuliko na giza. Yesu anaagiza, anasema, maana hapo mtakapofika waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu upo tayari kwa ajili ya watu wale waliokuwa wamekaa chini ya huyu shetani muuaji, mwizi, anayeharibu maisha ya watu, wametekwa, wamewekwa chini, hawana unafuu. Yesu anawaambia ufalme wa Mungu ni jawabu. Ufalme wa Mungu ni majibu, ni majibu kwenye biashara, ni majibu kwenye uchumi, ni majibu kwenye ndoa, ni majibu kwenye ujana, ni majibu katika mambo.